Haya, stori zinasemaje upande wako?
Okay. But it makes sense, eh? Leo tulikuwa ni tunamaka World Cancer Day.
Mhm. Talking of Cancer Day.
Ambayo inafanyiwa every year on 4th February to raise awareness about the cancer.
Uh-huh. Yeah, talking of cancer ni jana tu msanii wa Benga yule kutoka pande za Ukambani BS Kaviru aliweza kufikisha barua pale kwa ofisi ya president.
Mm. Mm. Yeah. By that ilifika.
Alifikisha japo hakupatana na rais mwenyewe, lakini ilifika ofisini kwake.
Mm. Yeah. Mm.
So tunatarajia nitamtafuta kama tampata Friday akuja hapa tupige naye story.
Uko sawa. Mhm.
So yeye mwenyewe pendekezo lake ilikuwa iweze kuwa declared as a janga la kitaifa. Aha.
Mhm.
So leo watu wanafaa kucelebrate nini?
Ni awareness tu.
Awareness.
Oh, creating awareness tu.
Like creating awareness about cancer.
Aha.
Yeah, man.
Story nyingine?
Story nyingine ni for me I'm not happy. Hata tulikuwa tunaongea na DJ Genius about cartoon.
Mhm.
Cartoon yule comedian.
Cut. Ule demu.
Yeah.
Yule dem.
Aha.
Wakati aliolewa na Rotimi.
Rotimi.
Anaitwa Rotimi, si ndio? Rotimi is the husband.
The husband.
Rotimi wa Kenya.
Ah, si wa Kenya, ni wa Uganda.
Kwa sababu mimi Rotimi ambaye namjua ni bwanake Vanessa yule wa Nigeria.
Kuna
Kuna Rotimi wa Vanessa na kuna Rotimi wa Cartoon.
Aha.
Cartoon comedian yule msichana.
Aha.
Na wakati walioana, Cartoon aliacha kufanya the videos.
Mm.
Zile za ya zile content creation zile zake.
content creator.
Mm.
Watu tukakuja we are like mbona uliacha kufanya?
Mhm.
Then akaanza kutupostia Rotimi.
Mhm.
Tukajua basi ameolewa.
Yeah.
Then wakabarikiwa na mtoto.
Mhm.
Right about now nasikia wanasema ni si nasikia Rotimi amesema we have been officially separated and we are only cooperating our blessed son Rotimi of Africa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndiye amesema hayo maneno.
Mm. We? Kwa sababu ukijua ukiongelea
Na I'm like, Cartoon aliacha hizo content akaenda akaolewa. Now they have separated. Sasa tena atarudi kwenye game ama itakuwaje?
Sasa mimi hata sina shida ya hiyo. Shida yangu kubwa ni gani?
Mm.
Ni ya majina ya Rotimi, kwa sababu wakati pia Vanessa aliolewa na huyu jamaa Rotimi. Rotimi ni msanii kutoka Nigeria, lakini raia wa Marekani.
By the way.
Marekani ya.
Alikuja akaambia Vanessa pia achane mambo ya usanii.
Ehe. Na mziki eh.
Kufikia mpaka saa hizi kuna tetesi za kuwa hawako pamoja, japo yeye mwenyewe ameongea, tunakuja kuambia amesemaje.
Mhm. Ameongea mwenyewe.
So Rotimi ndo jina lina shida ama inakuwaje?
Ndo liko na shida. Juu pia Rotimi pia vile alioa Cartoon, Cartoon pia aliacha kufanya content.
Na ama the content.
Acha hivi niulize, Jitabi, ukiolewa mara nyingi huwa unasema unapenda kuolewa na mtu ambaye yuko na hela, mtu ambaye amekafunga vizuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Mara nyingi tukipiga story huwa unatuambia hivyo, yaani unataka jamaa mwenye amekafunga.
Mhm. Yeah, sure. Mhm.
Sawa. Ukiolewa na mtu ambaye amekafunga akwambie nao, Jitabi, sitaki kusikia kwa redio, sitaki kuona kwa TV, nataka utulie nyumbani urelax, nikupige mzigo uanze kulea watoto, itakuwaje?
Mhm. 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 Itabidi akanyage kubwa kubwa.
Career wachane nao.
Ah, zitachana hata kwa madawa.
Uweze cha yako.
But lakini mi I think ndio maana kwamba uache career, mtu
Hata kwa madawa.
Yeah, exactly.
ako na jealousy mingi sana. Yeah.
Hey.
Na ni mtu ambaye pia sidhani kama anakutakia.
Ana trust issues mingi. Juu
Yeah.
Mm.
mimi nikikupata, si nilikupata ukifanya vitu zako.
Ukifanya hii stuff fulani.
Mhm.
Ndo nikakupenda venye huko.
Mm.
So mbona nikwambia uache vitu?
Si mimi provide.
Provide nini?
Si mimi kazi ya mwanaume ni gani?
Niko provide.
Kuprovide, yes.
Kwa hivyo mwanaume akitulia mwanamke atulia nyumbani, mimi nilete.
Hakuna, hakuna. No.
Sasa kama cartoon sahi ana
Hiyo nimekataa.
Mm.
Mi wacha nikwambie Clemo.
okay, I don't know. Mm.
Wakitulia nyumbani ndio makesi zinakuwa mingi.
Zinakuwa mingi.
Ako na time.
Umechelewa kwanza kuna
Mm.
Ako na time na wewe.
time.
Wewe utakuwa kazi yake.
Eh, haki ya Mungu.
Sasa wacha afanye kazi.
Acha afanye kazi, atakuwa
Hebu hebu acha
Sikia, akikuja nyumbani
anakufuatilia.
ehe.
Eh.
ako na pressure, pia uko na pressure. Mnatoa pressure kidogo,
Hebu acha turudi. Ehe.
Kidogo.
mnalala.
Nadhani tuliongelee tukirudi hata tunachukua simu, nataka simu kama tano hivi.
Eh. Eh.
Anajua watu wanakapitia pale nje. Kuna baadhi ya watu kwenye mahusiano, labda uko na mpenzi ambaye anakuambia usiende kazini, ama uko na mpenzi ambaye yuko kazini lakini anakuosha kichwa.
Eh. Mhm.
Wewe tuambie experience yako tu ikoje, kama labda ushajipata kwenye situation hii, uko na mpenzi wako. Lakini mimi natamani mimi kivyangu, kiukweli kabisa, acha niongelee upande wangu.
Mhm. Mhm. Mm.
Mimi natamani kama mimi nimeajiriwa hivi, mke wangu asajiriwe, lakini afanye biashara, kwa sababu unajua pia kuajiriwa sometimes
Yeah.
Biashara pia iko sawa.
Inakuanga, yeah.
ina shida zake. So yani sote tusikiwe tumeajiriwa, kuwe na mtu mmoja ambaye yuko independent.
Mhm.
Yani hapa kwangu kiumana, kwa mfano kama mimi hapa
Mm.